Hiyo kesi.
Viongozi kutoka kaunti ya Pokot Magharibi wanataka serikali kutambua harakati za mashujaa kutoka kaunti hiyo waliopigania uhuru. Walikuwa wakizungumza katika eneo la Tamug katika makao makuu ya dini ya Roho Mafuta Pole. Viongozi hao wakiongozwa na gavana wa kaunti hiyo ya Pokot Magharibi Simon Kachapin wanasema licha ya wengi kujitolea kukomboa taifa hili kutoka kwa minyororo ya mkoloni, hakuna aliyetambuliwa.
Haambiwi tazama mwenye ako na macho.
Hawezi kubali sisi kuregister. Hata ile mzungu alikuwa anaitwa Patrick, tulianza sana mpaka registration tano. Hii katiba ya mzungu ndio alikinga sisi kabisa. Wakati Kibaki alishika utamu, sasa Kibaki akatoa hiyo nini katiba ya mzungu, tukawa uhuru kweli kweli.
Kitu Mungu amepanda mwenyewe haitakufa njiani, haitachoka njiani, itafika safari yake. Endeleeni na imani hiyo.
Hata wale wafuasi wa Lucas Kech, ndio unaona baada ya uhuru kanisa hii imenawiri kwa sababu ya ile shujaa ya Lucas Kech. Kwa hivyo nafikiri ni baraka kwa wale wote wamekuja katika kanisa hii kujengea, na mimi nashukuru viongozi kuwa wameshikana kwa ujumla kuona hii kanisa vile imesimama Jerusalem.